Ndiyo, ni ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo inakutanisha manguli wa soka hapa barani Afrika. Hapa tunazungumzia Da Young African kutoka Tanzania na tunazungumzia timu ya Al Ahly kutoka kule Egypt, ambapo tumeshuhudia mchezo mkali ukipigwa kule Cairo, Misri, ambapo Da Young African wamekubali kichapo cha goli 2-0 kutoka kwa wenyeji hao wa mchezo Al Ahly. Sasa CAF wameingilia kati juu ya mchezo huo kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vimejitokeza kwenye mchezo huo na CAF wametoa maamuzi. Sasa kama unataka ujue maamuzi ni gani, tunayo yote hapa Tubone Media, na nikukumbushe tu wewe kama ni mara yako ya kwanza unatuangalia na ni mgeni, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani hivi ndo vitu ambavyo tunavileta hapa Tubone Media. So hakikisha umebonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata video kutoka kwetu na ujiunge na familia ya Tubone Media. Sasa leo moja kwa moja tunaenda kuchambua mchezo ambao ulikuwa unakutanisha Da Young African na Al Ahly kwenye mkondo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Da Young African walisafiri kutoka Tanzania jijini Dar es Salaam, kutoka makao makuu pale Jangwani kuelekea Misri, Cairo Misri, kuwafuata Al Ahly kwenda kukipiga kwenye mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye mkondo wao wa kwanza, na mchezo umemalizika ambapo Da Young African wamekubali kichapo cha goli 2-0 kutoka kwa wenyeji hao Al Ahly. Lakini CAF wameingilia kati mchezo huo, kwani majibu waliotoa CAF ni kwamba Da Young African wameonyeshwa vitendo ambavyo sio vya kiungwana na sio vya kimichezo, kwani ukianza kuangalia timu kama Al Ahly ya Waarabu, tunajua Waarabu wanasifika kwa figisu nyingi sana kwenye soka, na hivyo basi Da Young African wameletewa figisu nyingi sana, na hizo figisu wameripoti CAF, lakini CAF wameingilia kati mchezo huo na wamesema kwamba mchezo ulikuwa sio wa kiungwana na Da Young African wamefanyiwa vitendo ambavyo sio vya kiungwana. Hivyo basi kutokana na sheria ya CAF na sheria ya FIFA na kesi inazidi kufuatiliwa, ambapo Da Young African wapo kwenye hatihati ya kupewa pointi 3, na endapo Al Ahly watakutwa na makosa wanaweza wakapigwa faini na kunyang'anywa pointi, ambapo pointi zitaenda kwa Da Young African na Al Ahly watapigwa faini. Sasa mpaka saizi hapa kesi ipo kwenye uchunguzi na CAF bado hajatoa maamuzi gani juu ya hiyo mechi. Sasa hapa Tubone Media tupo kwa ajili ya kukuletea habari motomoto kama hizi. So hakikisha umesubscribe kwa wakati mwingine ili uendelee kupata update na vitu ambavyo vinakujia hivi karibuni. Je, CAF watasema nini kuhusiana na mchezo huu wa Da Young African na Al Ahly, ambapo Da Young African Yanga wamekubali kichapo cha goli 2-0 kutoka kule kwa Al Ahly, timu ya kutoka Misri kule Cairo Misri. Sasa CAF wameingilia kati na wanataka watoe maamuzi. Je, ni maamuzi gani atatoa CAF? Drop comment hapo, wewe unahisi ni maamuzi gani? Na kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, keep watching, bye bye.